John chapter number 5. Natamani nisome hiyo. Mlango wa tano kitabu, sio John, ni Revelation, sorry. The book of Revelation, sorry. Chapter number 5. It was written by John. I think that's why I'm a little confusing. And I looked and behold. I'm reading from verses 3. And no one in heaven or on the earth or under the earth was able to open the scroll. What is that scroll? Oh my, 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 my. I just feel like I had all the time in the world so that I can teach this word of God. And I saw in the middle, in the right hand of him who sat on the throne, a scroll written inside and on the back, sealed with seven seals. Nikaona kwa mkono wake yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nje, kimefungwa na mihuri saba. Oh my! Hapo ninasikia na kigwa, sababu jambo hili limefichwa wale werevu, limefichwa magraduate, wamefunuliwa watoto wadogo. What are these seven seals? Why is this book sealed with seven seals? Oh my! The servant of God, Brother Branham, pastor, my pastor, he revealed it to me and he told me a seal is a sign of a finished work. Muhuri ni ishara ya kazi iliyomalizika. So, what are the seven seals? The seven seals are the sign of seven complete work of ages. Natamani kama hii ingeweza kuteremka mahali iwekwe vizuri kwa sababu ya watoto wangu, ili kama watu wengine hawataipata waipate wale ambao Mungu amenipa toka nitoke, kwa sababu neno la Mungu linasema nini? Ya kwamba wokovu huu ni wenu na watoto wenu na wale wote walio huko nje, ambaye Bwana Mungu wetu ataita ili awaokoe. Amen. What are the seven seals? Very slowly. Niseme tu pole pole tu. Iko namna gani? Hii mihuri saba ni nini? Hii ni mihuri saba ya kazi ya Mungu ya nyakati saba iliyokamilika. Hii ni mihuri saba ya kazi ya Mungu ya nyakati saba iliyokamilika. These are the seven seals, a seal representing a finished work of seven ages. Oh, this is the work of the seven angels. So simple. Can I surely say this so simple? Hii ni kazi ya wale malaika saba. Na malaika saba tuliona ni nani? Wanabeba roho wa Elia. Yes, kazi yao ni nini? Kurudisha. Hao ndio wachungaji wa nyakati. Hao ndio wachungaji wa nyakati. Ndio wachungaji wa nyakati saba. Oh my. I think this one is a little hard. Oh my. Oh my. This one is a little hard. A dictionary cannot help you. A dictionary cannot help you. That this work of God of ages, it began in Bereshit. It began in the beginning. In the beginning of ages, when God was creating heavens and earth, that is when the work of ages started. And all the work of ages was all working for the king. All the work of ages was working for the king. Kazi hii yote ya nyakati ya hawa malaika saba ilikuwa inafanya kwa ajili ya mfalme. Oh my. It Was working for the king. It was working for the king. It was working for the king. And when God is going to reveal his word, he is going to create jealousy to his own children of Israel. Wataona wivu. Kwa nini? Kwa sababu yeye waliyemkataa amefunuliwa kwa mataifa.